Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina mnanifahamu Zuberi Sefu Zuberi. Alhamdulillah, ndugu yangu Kibadi, nimeweza kupata baadhi ya video yako ukiniongelea ukisema ya kwamba Zuberi ulipewa kazi na Mbogo ukaharibu. Ni sawa, nilipewa kazi nikaharibu, pewa na wewe hiyo kazi. Vile vile ukaja ukasema Zuberi, wewe zungumza na njaa zako. Ni sawa, mimi nina njaa, usiwe wewe mwenye njaa. Lakini kitu kimoja nitakwambia ndugu yangu Kibadi, ya kwamba njaa zangu pamoja na njaa zangu, lakini hazijanisababishia zikanifanya mpaka mimi nikawa sungusungu wa mtaa, nikaingia kazi ya unoko, kazi ya uzabizabina hapa na pale, mpaka mwisho wa kwisha kuja kupigwa mapanga wewe kwa ajili ya hiyo kazi yako ya usungusungu. Hiyo ilikuwa sio njaa. Na siwezi nikakujibu mambo mengi kwa sababu nikiangalia hivi wewe akili zako haziko timamu, kuna mambo yanakusumbua. Kuna mambo yanakusumbua. Na ukitaka kujua akili zako haziko timamu, angalia video zako unapozitoa. Video unazitoa kwenye majaa. Ukitaka kujua akili zako haziko timamu, angalia wafanya kutumwa wewe na kocha Abudi, unakuja ongea mambo ambayo huyaelewi, kujifanya wajua watu sana. Leo hii wewe unasimama ati umekosa haya, waja waongea ati oh, Bashatiri ni mganga. Kwanza unapoongelea uganga, wewe wajifanya hamnazo. Babako Abdalla bin Ufu ndani ya Sarigoi kidogo basi ilikuwa kazi yake kubwa ni gani kama sio uganga? Mungu amrehemu kokote pale alipo. Si babako alikuwa mganga wewe ndani ya Sarigoi, leo umesahau? Leo hii uko mbioni unatatizika hapa na pale, pia kwenda mbio kwa ajili ya urathi. Watoto karibia 20 munagombania urathi, mbona hayo huji kuyasema hapa? Alafu huyo kocha Abudi mwenyewe anayekwambia kwamba Bashatiri ni mganga sijui nini, mbunge wake muulize. Wewe unakaa na mbunge na hujui background yake. Mbunge wake babake ni nani? Si ni mganga? Leo nakuja kuongelea masuala ya uganga, lakini mimi nitaka kuwafahamisha kitu kimoja. Ikiwa Bashatiri ni mganga kama mnavyosema nyinyi, wewe Kibadi babako Abdalla bin Ufu ni mganga mpaka Mungu amemchukua mbele za haki. Wewe kocha Abudi mbunge wako huyo sasa hivi unayemsupport na kumpigia debe, babake ni mganga. Sasa nataka nionyeshe tofauti ya uganga, tofauti ya Bashatiri na hawa waganga wengine, huyo mbunge wako na marehemu Mungu amlaze pema, ni kuwa Bashatiri uganga wake wa pesa na ana pesa alhamdulillah, na familia yake anaika vizuri, kinyume na huyo mbunge wako ambaye babake pamoja na uganga wake, lakini wampata bridge avuka na miguu, alafu mtu anasifia kwamba mwanangu mimi ni mbunge. Yaani ndugu yangu Kibadi, hapo imedhihirisha wazi kwamba wewe uko na tatizo, na tatizo lako ni kwamba kwanza akili yako imekuruka, ama kama sio akili kukuruka, basi ni yale mizimwi ya marehemu mzee wako ndio inakuita ikukabidhi uganga wewe uwe mganga. Sasa usikae kukashifu uganga ndugu Kibadi. Na hii Kisauni, kama ndugu yangu Bashatiri ni mganga, basi Kisauni kweli inahitaji kugangwa kwa yale mapungufu ambayo sisi tunayaona hapa. Usikubali kutumika vibaya ndugu yangu Kibadi. Leo usije kwenye mitandao ukajifanya unajua watu zaidi. Sisi ndo tunakujua zaidi wewe. Leo rudi kwenye mitandao, tangaza kwamba babako hakuwa mganga. Wewe kocha Abudi unaongea, simama kwenye mitandao, sema kwamba babake huyo mbunge wako unayemsifia siwe mganga, hakuwa mganga.
Ndugu yangu, usidanganyike. 2027 tunaleta mageuzi na huu ni mwanzo. Mkijifanya mnajua watu sana, mlifikiria mmenyamaziwa, lakini huu ni mwanzo na mengi tutakuja yaongea huko mbele, na tukianza kutajia na mambo ya family issues mtakuja kimbia hapa, siwafichi, kwa sababu mpaka kufikia leo tunavyojua, wewe kocha Abudi, kabla hujazunguka kote kote, kwanza pitie babake mbunge wako, mpitie mamake mbunge wako, angalia zile hali za maisha wanazoishi, alafu ndo uje ujipige kifua hapo. Alafu upitie kwa kina Bashatir uangalie hali wanaoishi, alafu ndo uje pia ujipige kifua. Usikae na kutumika na kujisemea mambo ambayo hayafai. Tantarira sisi hatuzitaki. Na ndugu yangu kocha Abudi, tuna mambo yako mengi, lakini ya kusikia sisi hatuweki kichwani. Alafu ndugu yangu Kibadi, we mwenyewe hapo uliko ni edha ukubali ufate mizimu ya marehemu babako, uichukue upewe mikoba ya uganga, ama uzidi kuteseka, kwa sababu huko unakoelekea waelekea kuwa taira. We mwenyewe ukisimama ukitoa video mtu ajua ni taira huyu. Na usipochukua mikoba, ndugu yangu Kibadi, huu ni ujumbe nakupatia na ushauri kama ndugu yako. Wewe mwisho wa kwisha waelekea kwenye utaira, kubali mikoba na usikae ukikashifu watu kwamba ni waganga. Usikae la kusikia. Sisi hatusikii, tulijionea. Wewe twakujua vizuri, na kuna mengine mengi atakuja, nitakuja kukumbusha hapa. Sina mengi kwa leo, nasema shukran, Mungu awabariki.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasema heri mimi babangu mganga bin Aufu, lakini amesababisha akamtoa babako mchawi. Je, mbona usemi Kisauni nzima watu wajue kama babako alikuwa mchawi? Na mwenye kumvumbua ni bin Aufu bin Abdallah Ufu, kumvumbua mpaka kumtoa juu kwenye paa mpaka chini, akaanguka akavunjika pete, akalajiwa kitanda babako, kisa ni uchawi, na akapewa warning. Sawa, kama babako ni mchawi. Twashukuru sana bin Aufu, Mungu akujalie huko huko ulipo, lakini amejulisha kuwa chawi ni nani? Ni babake Zuheri ndio alikuwa mchawi. Je, nauliza, afu la pili, wewe ulichukua pesa za watu, sawa, mwisho ukashikwa ukapelekwa bridge. Mbona hao yaseme Kisauni nzima wewe wajua Kibadi kupigwa mapanga na babake Abdallah ni mganga? Hilo ulisemi, lakini la babako kwa mchawi na wewe kushikwa kupelekwa bridge, kuvuliwa suruali, huyasemi. Tangaza pia msimamo kuwa babangu alikuwa kwa mchawi, na utangaze mimi pia nilishikwa na kupelekwa bridge nikavuliwa suruali. Na kama kweli watu wahakikishe kama wewe hujavuliwa suruali, tuweke mjadala, tuchukuliwe mabeseni, tupimwe mimi na wewe, nani shababu katika hii Kisauni, nani ana usemi. Mimi lazima niwe na usemi, nilikuwa natetea watu wangu wa Mjambere wasiibiwe, au sio, watembee na uhuru na nchi iendelee vizuri. Lakini wewe sasa kuwa huku Conman, huku wataja Bashatiri si mganga, babake Kibadi ndo mganga, babake Bezimba ni mganga. Hatu ndivyo, naye jitangaze babako alikuwa mchawi na wewe ulivuliwa suruali. Habari tunazo na bado msimamo hivi na siri zako zote. Inshallah Mungu akipenda, ya kwanza, ya pili kesho Ijumaa au kesho kutwa tutaitoa nyingine yako. Shukran sana.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ujumbe huu nakutumia wewe Bwana Zuberi, sijui Sefu kama Sufi, sijui wewe humjui Bashangongo. Bashangongo wewe humjui kabisa, ushanelewa? Mimi nakwambia wewe Bashangongo humjui, na usijitie kifuani kwa ule bwana ukasahau na ukatukana wazazi wa watu. Tukua funzo kwa Moreno pie wenu. Moreno hajitokezi wala hatukani, kwa sababu Moreno huamjua. Moreno amjua Bashangongo, wewe ndio humjui.
Kwa hiyo salamu hii kwanza nakutumia wewe bwana, wewe unayesema wazazi wa watu. Kweli babake Kibadi alikuwa ni mganga, lakini uganga wake alikuwa akifanyia watu wapate kiti. Ushanielewa? Marehemu Sharifu Nasiri ukimwona akipita kila siku ilikuwa ni Mwalimu Abdalaufu. Marehemu Jahazi, ushanielewa? Kuna marehemu sijui matano wale, kuna kina Saidi Emedi, ushanielewa? Wote wale walikuwa mgangao ni Mwalimu Abdalaufu. Sasa wewe unaipita ukisema wazazi wa watu, ushanielewa? Mi hunijui, lakini mi naijua familia yenu, ushanielewa? Wewe usema babake Bezimba ni mganga na iwatembea kwa miguu bridge ya kivuka. Sasa mimi nakujibu, hakosi tikiti ya kuendea wala ya kupandia matatu wala tukutuku, lakini ule ni mti mkavu, hauchimbiki dawa, anafanya mazoezi na anatembea. Mambo ni babako wewe. Wajua wewe babako alifanyaje? Babako alikuwa akiruka usiku, lakini siwezi kutaja nyumba ya mzee fulani alikuwa akienda Kianga. Ushanelewa? Huyo babako kama shakufa sasa, kama yuko hai sijui. Akapita kipewa warning hiyo nyuma nayokwenda Kianga usiku, akafata huyo mzee, simtaji jina, nimeliziba, akawa iwenda akiwaambia wazee wengine, jamani, mkanyeni yule bwana. Akakanywa si chini ya mara 8 tisia. Akatoka babako fidhuli kama wewe, akenda akamtukana yule anayemwangia ndani ya nyumba yake. Yule bwana akanyamaza kimya, akenda akasetiwa vyombo. Siku usiku alipokwenda ndio siku alikwenda akaanguka. Manake hiyo siku jumba ilikuwa jumba, akaanguka kutoka juu ya mabamba mpaka chini, akavutika kiuno. Ndo asili ya babako kuwa kiwete iwasota kama mtoto wa miezi 6, tena mwenye chirwa. Ushanelewa? Narudia tena kukwambia wewe humjui Bashangongo, tena usimbebee kifua. Ushanelewa? Sisi hatutumwi na Bezimba, wala Bezimba si mzee wa mtandaoni. Bezimba ukiona vitu vyake mtandaoni ni maendeleo, wala hakuna anayetumwa. Hii mimi nimeiona, na mimi pia utakuja nijua karibuni inshallah. Mimi ndio yule nilokusaidia ulipokuwa chini bridge, wazee walikuwa wanataka kukufanya kazi ukula pesa ya matanga. Nikapiga spotlight, niko na mzee wangu, ushanelewa, tukaanza kufukuzana, ndio ukaponea chupuchupu wewe. Shuai ni mmoja wewe. Hapa ilikuwa hakuna kutajana wazazi, hapa ilikuwa kutajana, ilikuwa twatajana sisi kwa sisi makampena, sisi kwa sisi ambao kila mtu yuko timu gani. Lakini wewe ukwenda kukaa mahali ushawekewa tambara, bereshiti limfinikwa, kiti cha mitimiti, waropoka wazee wa watu. Wewe huyo Bashangongo mwenyewe wajua stori ya babake? Wewe wajua stori ya babake? Usipawe 200 300. Yule bwana mimi nakutobolea basi leo. Yule hataki kiti. Ndio ukaona watu hawana habari. Yule yuwataka yuko kwenye mission ya kuwa yuwataka aje aitwe ambiwe step down, ushanelewa, shika milioni kadhaa hizi, na hapati hizo, tutakwenda na yeye bumper to bumper, ushanelewa. Na Bashatiri si mganga, Mbashatiri si mganga, mganga jumna, ushanelewa. Toa milioni tukupe milioni 10, ndio uganga wake, lakini hana uganga, ushanelewa. Na kama ni mganga kweli, na kuague wewe. Kwa hivyo hiyo ni ufupi tu mimi nakutumia, na mengi zaidi ukiyataka nitakuchambua wewe kama karanga.
Ukome kutaja wazazi, tutukanane ni sisi kwa sisi mpaka kieleweke. Huyo huyo babako akenda kwa Mwalimu Abdalaufu ndio akamtoboa. Upo huyo huyo babako alikwenda kwa Abdalaufu, akenda akaambiwa huyu ankwenda tezea nyumba ya watu, ndiyo yakamfika haya. Kwa hivyo muate yamfike. Habari ndio hiyo.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.